Shirika la utafiti wa matibabu la Kenya KEMRI linasema liko tayari kuanza majaribio ya chanjo ya homa ya korona humu nchini. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa KEMRI, chanjo hiyo itajaribiwa kwa watu 40 wa kwanza kabla ya kutolewa kwa idadi kubwa zaidi ya watu iwapo itakuwa salama. Chanjo hiyo iitwayo Charox-1 inatarajiwa kusaidia katika vita dhidi ya ugonjwa wa korona hapa nchini. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Safari ya kuukwea mlima wa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 iling'oa nanga katika maabara ya utafiti ya shirika la KEMRI Wellcome Trust kaunti ya Kilifi miezi michache iliyopita. Kulingana na watafiti hapa, chanjo hiyo ya Charox-1 iko katika awamu ya tatu na shughuli za kujaribu athari zake kwa binadamu itaanza hivi karibuni. Chanjo hiyo imeidhinishwa na idara tofauti za serikali, huku wizara ya afya ikisubiriwa kutia saini ya mwisho ili kazi ianze.
Ni wiki kadhaa tu, hatutakaa sana kabla hii trial, manake tushamaliza haya matayarisho mengi na karibuni tutaweza kuanzisha hiyo trial hapa nchini, na tujue kuwa hiyo trial haitakuwa ya kila mtu, si hatutaenda kwa kila mtu, ni wale tunaita volunteers, wale ambao wamejitolea wachache kwanza, alafu tuangalie vile ambavyo watarespond kwa hii trial, alafu baadaye tuongeze.
Majaribio ya chanjo hiyo yatatekelezwa kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Oxford huko Uingereza. Chanjo ilitengenezwa kwa kufanyia mabadiliko virusi vya adeno vinavyosababisha dalili za homa finyu miongoni mwa sokwe. Watafiti walitoa kiungo cha jini za virusi vya COVID-19 na kutia katika kirusi cha adeno ambacho huimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Kulingana na KEMRI, mtindo huo huo ulitumika kutengeneza chanjo iliyodhibiti Ebola magharibi mwa Afrika. Ni watu 40 pekee watapewa chanjo hiyo hapa nchini.
Wale ambao watahusishwa katika hii trial hawatadhuriwa maisha yao. Kwa hivyo huo ndio mpangilio ama matayarisho ambayo tumekuwa nayo.
Kamati ya afya kutoka bunge la kitaifa iliyokuwa imezuru maabara ya shirika hilo inasema itafanya hima kuhakikisha fedha za kutekeleza majaribio hayo zimepatikana.
Kuna consultation ambayo inaendelea, na ikifika wakati trials zitafanywa, watakuwa wamefuatilia ama wamefuata mpangilio ambao unaofaa, na kwa hivyo tutakuwa na jambo la kurudisha kwenye bunge.
KEMRI inasisitiza kwamba iwapo chanjo hiyo itakubalika kwa matumizi ya binadamu, basi itazingatia masharti ya WHO ili kutengeneza chanjo nyingi za kudhibiti COVID-19 hapa Kenya. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.